Mheshimiwa Naibu Spika, nitaanza na EFD mashine. Mheshimiwa Naibu Spika, EFD mashine ni chombo ambacho kinasaidia serikali kukusanya mapato. Pamoja na umuhimu wa chombo hiki, bado utaratibu wake unavotolewa, mfanyabiashara mwenye mtaji wa 600,000 akanunue mashine yenye thamani ya shilingi 800,000, mfanyabiashara mwenye mtaji wa 800,000 na kuendelea mpaka milioni 10, milioni 20, mpaka milioni 200. Ukiangalia utaratibu wa hii bei ya mashine haumsaidii mfanyabiashara mdogo. Na kama mashine hii inasaidia serikali kukusanya mapato, ni kwa nini serikali isitoe mashine hizi bure kwa wafanyabiashara ili zisaidie kukusanya mapato kwenye taifa letu? Mheshimiwa Naibu Spika, umuhimu wa hii mashine unaonekana tu pale ambapo mfanyabiashara mkubwa ana uhakika wa kufanya biashara zake. Huyu mfanyabiashara mdogo leo hata anayetamani kuisaidia nchi hii kulipa kodi anaangalia mtaji wake wa 600,000 alafu mashine ya 800,000. Nani anaweza kufanya hiyo biashara? Kwa badala ya kusaidia taifa tunapoteza mapato kwa jambo ambalo linawezekana tu kukaa mezani. Kuwa na utaratibu mzuri wa utolewaji wa hizi mashine na kulingana na umuhimu wake wa kukusanya mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, nitazungumza kwenye hali ya mitaji ya wafanyabiashara wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya wafanyabiashara mitaji yao imezidi kushuka siku hadi siku. Nini kinapelekea mitaji yao inashuka? Kwanza, kuna utitili wa tozo za ajabu. Na hali hii ikiendelea, ina maana maduka yatakwenda kufungwa. Maduka yakifungwa, serikali inakosa mapato. Lakini pia tunapoteza ajira za vijana wetu ambao kwa sasa ni changamoto kwenye taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wakati wa serikali kuchukua hatua kabla biashara hizi hazijafungwa. Tusirudi huko tulikotoka. Leo tunapozungumza hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, badala ya sisi kuuza zaidi nje ya nchi, tunauza kwa 14%, lakini tunaagiza kwa 87%. Lazima tujue tunahitaji nini. Sisi hitaji letu kama taifa, tunahitaji kuuza zaidi kuliko kununua kuleta kwenye taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna haja sasa aidha kubadilisha mitizamo ya wataalamu wetu kwenye wizara hii. Ianze kufikiri kwamba wizara hii ni kiini cha kukuza uchumi wa taifa letu. Waache kufikiri haya ambayo tunafikiri leo kwenye hii 8% inayochangia kwenye pato la taifa. Tuanze kufikiri 26%. Ili tufike kwenye 26% ni lazima kubadilisha mtizamo, waanze kufikiri nje ya box namna ya kulikomboa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati hapa tunazungumza mfumuko wa bei, mfumuko wa bei hauwezi kudhibitiwa kwa mtutu wala polisi. Unahitaji fikra makini na uzalendo wa nchi hii. Tunahitaji leo tunapozungumza hapa, bidhaa zikipatikana kwa wingi, huwezi kutumia nguvu kudhibiti mfumuko wa bei. Bidhaa zikipatikana kwa bei ambayo ni rafiki kwa wananchi, huwezi kutumia nguvu, huwezi kutumia mtutu. Kila kitu kinakuja automatically. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunazungumza mfumuko wa bei, ukiangalia bei tu ya mafuta ya kula, kwa nini serikali isitumie taasisi zake? Leo tunapozungumza hapa, magereza wana maeneo makubwa kuliko yale ambayo wanayatumia. Kwa nini serikali isiwekeze huko kwenye taasisi zake ikiwemo magereza na JKT, ikapeleka mbegu nzuri, wakawapa vifaa vya kisasa? Ni mwaka mmoja tutakuwa tunazungumza namna gani tunaweza kuuza nje ya nchi badala ya kufikiri leo kutoa nje kuleta ndani ya nchi yetu. Mfano mdogo tu, gereza la Kitete wilaya ya Nkasi, wale watu wanaweza kuzalisha alizeti. Alizeti hiyo ukitoka hapo utaenda kwenye gereza nyingine liko Mpanda, peke yao tu, kwa maeneo ambayo yako nje hawadhalishi, na maeneo yapo, na zile ni taasisi zenu.
Tunahitaji malaika Gabrieli kwenye jambo hilo. Tunahitaji usubutu tu wa viongozi mliopewa dhamana leo. Na mimi niwaambie, hakuna majibu mepesi kwenye mambo magumu. Tunajua kuna vita inaendelea imetuathiri, lakini unapopewa mamlaka hawamaanishi kwamba utapita kwenye kipindi kizuri tu. Na huu ndio muda wa kupimana uwezo wetu wa kuongoza taifa kwenye mambo magumu kama haya. Hatutakuja tunasema unajua vita, ndiyo vita ipo, lakini onyesha uwezo wako uliyepewa dhamana. Haya mafuta leo tutaenda kwa wafanyabiashara kuwadhibiti. Tukiwadhibiti wafanyabiashara, msifikiri ile athari ni ya wafanyabiashara, inakwenda kuwasili wananchi moja kwa moja mpaka kule chini. Ushauri wangu kwa serikali, pamoja na hatua zenu ambazo mnazichukua, tunahitaji kuonyesha uwezo wa kutosha wa kuwakomboa Watanzania wanaoathirika leo. Kama ardhi tunazo, mikopo tumeweza kufanya vizuri, na mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwenye jambo hili. Na nyinyi ambao mmepewa dhamana, mshaulini vizuri. Kama tumechukua mikopo kwa ajili ya COVID tukajenga madarasa, nini kinapelekea leo tushindwe kudhibiti mfumuko wa bei ambao unaendelea, pamoja na changamoto nyingine zinazoendelea? Mheshimiwa Naibu Spika, kwa unyenyekevu mkubwa mimi niwaombe mawaziri ambao mmepewa dhamana ya kumshauri vizuri Mheshimiwa Rais, mshauri vema kwa kuangalia uhalisia namna ambavyo Watanzania wanateseka. Na hili jambo naomba Wizara ya Kilimo na wizara hii, nyinyi ni wizara pacha. Kwa hali ya kawaida kuna mambo ambayo yanawezekana kabisa mkitanguliza uzalendo, sio uzalendo wa kuvaa tai yenye nembo ya chama ya nani ya serikali. Tunataka uzalendo wa vitendo wa kusaidia taifa hili. Kuna mambo yanaumiza sana. Kwa hali ya kawaida mimi naamini mfumuko wa bei ambao leo unawasili wa Tanzania, mtu yoyote aliyopo humu ndani na anayejua amechaguliwa na Watanzania, kuna haja sasa ya kuangalia ni namna gani, pamoja na kwamba tutakuwa na udhibiti wa muda mfupi, lakini lazima tuwe na utaratibu mzuri kama taifa.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba tayari serikali kupitia Waziri Mkuu ameshatoa maelekezo kuelekeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya nchini kote kwenda kudhibiti na kuangalia mfumuko wa bei katika maeneo yetu huko.
Mheshimiwa Aida, taarifa hiyo umeipokea?
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa zake hizo ambazo wamezitoa mimi sizipokei.
Endelea na mchango wako.
Na kwa sababu tunazungumza mambo ambayo ni serious, ni vizuri tukajua haya mambo kwamba yanawasili wananchi waliotuleta hapa ndani ya bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, hatuhitaji maagizo wala maelekezo. Tunahitaji kudhibiti kwa mfumuko wa bei. Kama maagizo yanakwenda kuondoa mfumuko wa bei, sisi hatuna shida na maagizo hayo. Tunachotaka ni mazingira yaliyopo sasa hivi, na mimi nawapongeza Watanzania kwa kuwa wavumilivu kwa mapito ambayo wanapitia. Ni kweli ni tatizo la sisi sote, lakini narudia tena, ni wajibu wa serikali iliyopo madarakani kuhakikisha jambo hili linadhibitiwa. Halihitaji nguvu, linahitaji uwezo mkubwa wa kufikiri kuwasaidia wananchi wetu. Na ninarudia tena, hawa mnaoona sijui panyarodi sijui watu gani, ni mazingira haya ambayo yanatokana na hii hali iliyopo sasa hivi. Lazima tushirikiane kwa pamoja na tuieleze serikali kwa ukweli. Lazima tuje na majibu ambayo tunategemea yataenda kuleta suluhisho kuondoa hali ambayo ipo sasa hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi leo unapozungumza swala la mafuta ya kula, halijatokea leo tu kwa sababu ya vita inayoendelea huko. Tumeanza kuzungumza bunge la mwaka jana hapa. Lakini unakuwa unajiuliza shida ni nini? Ni kwa sababu hatuna vipaumbele. Na Mheshimiwa Waziri, slogan ya awamu ya 5 ilikuwa ni serikali ya viwanda. Serikali ni ile ile, ameondoka.
Asante. Mheshimiwa Mwambe, jiandae Mheshimiwa Antipas Mgugusi.